Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, karibu katika kipindi cha ADRA na Jamii kwa siku hii ya leo. Ni imani yangu ya kwamba hali yako ni njema. Mimi naitwa Habi Machilu Mshana, ninakualika tuwe sote tunapoanza mpaka pale tunapofikia tamati ya kipindi hiki. Na siku hii ya leo nimepata fursa ya kuwa naye Aden Eli, yeye ni afisa wa mradi wa Africa ADRA Africa, lakini pia tunaye Innocent Mkenda, yeye pia ni afisa mahusiano TASI. Wote hawa kwa pamoja watakuwa na mengi ya kutuelezea kuhusiana na mdahalo ambao umefanyika hivi karibuni, mdahalo ambao umelenga kuangalia kuhusiana na uelewa wa watu wenye ualbino. Karibu sana. Habari ya wakati huu?
Nzuri.
Njema.
Mnaendeleaje jamani?
Salama kabisa.
Tuko vizuri.
Sawa kabisa. Hivi karibuni kumefanyika mdahalo. Basi nitawapatia fursa muweze kutuambia kwa nini mliamua kufanya mdahalo, lakini pia mtatuelezea kuhusiana na zile taasisi. Nimetaja TASI, nimetaja Afrika, mtafafanua pia. Karibuni sana. Nikianza na wewe hapo Mkenda, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyokwisha nitambulisha, mimi nafanya kazi na shirika la TASI Morogoro, ambayo kwa kirefu chake ni chama cha watu wenye ualbino ambacho kiko Tanzania nzima, lakini sisi tuko kwa upande wa Morogoro. Na nimekuwa pia nikifanya kazi na shirika la ADRA katika mradi wa Afrika, ambao Afrika kirefu chake ni Action for the Rights and Inclusion Children with Albinism. Na mradi huu umelenga kusaidia kaya za watu wenye ualbino kwa mkoa wa Morogoro na Dodoma, ambapo wanawezesha katika masuala ya elimu, afya na kuwawezesha wamama wenye watoto wenye ualbino katika masuala ya kiuchumi. Kwa hapa karibuni tumekuwa na mdahalo ambao ulikuwa unalenga kukutanisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali na wanachama ambao ni watu wenye ualbino pamoja na shirika la ADRA pamoja na shirika la TASI ili kuweza kupata picha nzima ya sasa hivi watu wanaelewa vipi masuala ya watu wenye ualbino.
Asante sana. Labda kama una chochote kutuelezea kuhusiana kwa nini mliamua kufanya huu mdahalo.
Ya, kama alivyo, nakushukuru sana kwanza ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ya, na umenitambulisha vizuri. Ninafanya kazi na shirika la ADRA, lakini mahususi kabisa nasimamia mradi wa Afrika ambao ameshaelezea ndugu yangu. Lakini lengo kubwa la kufanya midahalo hii ni kwamba tumelenga kutimiza kwanza yale malengo ambayo mradi umeanzishwa. Mradi umekusudia kufanya masuala ya utetezi kwa watu wenye albino. Kwa hivyo tulikubali tulifanya midahalo hii na wadau mbalimbali kusudi tupate uelewa pamoja ama kupata ile mitazamo ya wadau ikiwemo viongozi wa serikali, lakini pia hawa watu wenye albino na viongozi wa dini, ili tupate mitazamo yao, wanaelewa nini juu ya albino, lakini pia changamoto ambazo wanakutana nazo na kipi ambacho pengine wao wangependekeza, aidha ni serikali ama taasisi binafsi na wadau wengine waweze kukifanya kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kufanya midahalo hii ambayo tumeifanya kwenye manispaa ya Morogoro. Tulikuwepo hapa kwenye kata tofauti tofauti, lakini pia tulikuwa maeneo ya Mlali, tumeenda mpaka Nyandira vijijini huko, ambako lengo kubwa ni kwenda kupata ule mtazamo kwa watu wote hawa wanaona nini juu ya masuala ya albino.
Mpendwa mtazamaji, na sasa ninapenda tupate fursa ya kuweza kuangalia kile kilichofanyika katika mdahalo huo katika hizo sehemu ambazo tumeelezwa. Na mara baada ya hapo tukishakwisha kuangalia mdahalo huo na maana ya uelewa ambao wameuonyesha au wameuelezea kuhusiana na ualbino, basi tutarudi hapa studio ili tuweze kuangalia wao wanatueleza nini kuhusiana na maana ya ualbino.
Uelewa wangu kuhusiana na swala la albino ni jamii ambayo tunaishi nayo kwenye jamii zetu au ngazi zetu za familia, ambao ni binadamu kama sisi ambao wengine, ila tu tumetofautiana. Wao wenzetu katika vile vinasaba, wao wameweza kuwa na Changamoto ambayo iko kwao kwenye swala la ngozi ndo kitu ambacho tumetofautiana nao, na wao wanahitaji special care zaidi kushinda sisi. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na hali zao ya ile swala zima la ngozi, wanahitaji special protection, special care, kwa sababu wanakutana na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu wao tunatofautiana. Kwa mfano akikutana na jua, yeye kwake inamuathiri jua, uvaaji wake wa nguo tofauti na ambavyo nitavaa mimi. Kwa hiyo pia na wao wana haki za msingi kama mimi ninavyotakiwa kupata zile haki za msingi pia. Hatutakiwi kuwatenga, ni watu ambao tunatakiwa tuishi nao, na pia wanatakiwa na wenyewe kupata elimu kama mimi ninavyopaswa kupata elimu, ila tu tunatofautiana kwenye kupewa huduma. Huduma zao wao ni za tofauti zaidi na mimi, kwa sababu inatakiwa yeye apewe kipaumbele zaidi kulingana na changamoto zake ambazo wao wanazo. Ni hicho.
Wengine tunaona albino ni binadamu kama binadamu kama tulivyo sisi, lakini zipo jamii ambazo wao zetu wanaona kwamba ni laana au kama ilivyo tukivyopata historia ya enzi za wazazi wetu huko. Mimi mamangu pia alishawahi kunishuhudia kwamba bibi aliwahi kupata mtoto wa hivyo akamuua, lakini ni zamani sana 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 huko. Kwa hiyo wao wanaona kama vile ni kitu cha ajabu kwenye familia, lakini ukiangalia ndio kama tunavyopata elimu kwamba ni shida tu, yani albino kama vile mtu kazaliwa mguu mbovu, mkono mbovu, lakini yule mtu tunamchukulia kawaida, lakini eti atakayekuja mwenye shida kama ya albino, ngozi yake niko tofauti na nywele zake ziko tofauti, na mtu wa kawaida. Kwa hiyo ushauri wangu pia kwa jamii kwamba tuwaone hawa ni wenzetu, kwa sababu kama unamzaa mtu kama mimi, kwa nini nimuone kwamba ni tofauti kwenye jamii yangu? Kwa hiyo tutoke kwenye mitazamo ya ovyo au mitazamo mibaya dhidi ya hawa watu, tuwaone ni wenzetu, tushirikiane nao, tuwape haki zao kama hivyo alivyosema afisa ustawi. Wenzetu kidogo mahitaji yao mengine hayafanani na ya kwetu. Basi ni vizuri sasa mtu ukafata zile taratibu kwamba ili huyo mzetu nawe awe vizuri, natakiwa kufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo tufanye kwa ajili ya kuishi nao kwa amani kabisa. Huo ndo mtazamo. Kwa hiyo watu waache mtazamo mbaya dhidi ya albino. Albino ni watu kama tulivyo sisi wengine. Nashukuru.
Mimi kwa mtazamo wangu kama afisa maendeleo ya jamii na kama raia wa Tanzania au wa kata Kihonda, jamii ya wanaoishi na walbino au wenye walbino bado wanaonekana ni watu ambao bado jamii haijawakubali. Bado inawaona, yani kuna vitu ambavyo sisi kama wataalamu, watumishi, kwa sababu tuko ndani ya sekta ya utumishi, tunaweza tukawaona wa kawaida. Lakini ukiingia kule kwenye jamii bado wanaelezea albino ni mtu ambaye amezaliwa labda aidha kama ni mkosi katika familia au ni mtu ambaye yani bado ile elimu au elimu ya albino anavyozaliwa bado jamii nyingi haijapata kufahamu hicho kitu. Labda kwa kupitia vikundi hivi ambavyo vinaundwa au vinaendelea kuundwa na nani na taasisi na serikali, basi nafikiri jamii sasa itaendelea kufahamu albino ni mtu aina gani, kwamba ni binadamu aliyezaliwa kawaida, kama alivyosema kuna albino pia wa wanyama, binadamu wapo, hata wazungu wenyewe kuna albino pia kupitia wazungu wale wenye ngozi nyeupe. Kwa hiyo sisi kwa vile ni Waafrika, ngozi yetu ni nyeusi, tukiona mtu mweupe kama hivi tunahisi kwamba ni kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo kama afisa maendeleo kwenye jamii ninayeishi au kazini hapa, huwa tunaendelea kuwapa elimu watu kwamba albino anapozaliwa katika familia, mpe huduma zake zote za msingi, ni binadamu, apate elimu, apewe mapenzi yote, haki zake zote apatiwe. Kwa hiyo hata vyote ambavyo anahitaji pia apatiwe.
Mi kazi zangu huwa asilimia nyingi sana najishughulisha na masuala ya mziki. Huwa natembea kwenye makanisa mbalimbali, nafundisha kwaya, napiga kinanda, kunaweza kuwa na mkutano wa injili, naalikwa naenda kupiga kinanda au nafundisha kwaya. Kwa kweli huwa watu wanajisikia vizuri sana. Na nikisimama kwenda kwenye shughuli za kwenye makanisa huwa naenda shambani. Nikienda shambani pia tunashirikiana na watu vizuri kwa kweli. Sijaona changamoto kubwa.
Sana sana changamoto nilikuwa nawasimulia ndugu zangu hapa. Kuna vichangamoto vilitokea ila sijaviona mimi, aliviona mke wangu wakati naoa. Wakati tuko kwenye kipindi cha uchumba na mke wangu, kuna watu walikuwa wanamshauri mke wangu, tushakubaliana na mke wangu. Mke wangu wakati tumeoana alikuwa ananiambia, anasema kuna mama akawa ananiambia, "Oh, nakubali uolewe na Mwarubino. Mwarubino sijui utaweza kulala naye kweli, hauogopi?" Umeona tuko kwenye uchumba. Lakini kwa sababu kitu alichokuandalia Mungu, hata ufanye vipi huwezi ukatengua. Namshukuru Mungu, mke wangu alikuwa muelewa sana. Na mpaka tumeona ananiambia kitu cha namna hiyo, sijaamini, nimejua kweli ananipenda. Umeona, kwa hiyo changamoto labda ilikuwa kama hiyo kwa wengine wanapata, ila mimi namshukuru Mungu nilikuwa natembea sehemu nyingi kwa sababu huwa natembea Dar es Salaam wapi. Kwa kweli sijakutana na mtu aniambie we hivi hivi, japokuwa wengine kweli wanakutana nazo, kwa sababu kama yule mama kamwambia mke wangu hivyo, wengine wanakutana nazo kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi kwa kwenda mnaelimisha, tunaomba muelimishe sana tena sana ili tuweze kuishi vizuri. Nashukuru sana.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu alizaa mtoto mwenye ualbino. Siku moja alinihadisia kuwa mume wake alitaka kumuua yule mtoto. Yeye alienda bafuni kuoga, akamwacha mtoto amelala kitandani na mume wake yuko pale pembeni amekaa. Baada ya kumaliza kuoga, akarudi pale ndani, akakuta mabegi, mito ya makoche, mashuka, manguo yote amemwekea juu alipolala yule mtoto. Lengo na nia ili yule mtoto afe. Alikuwa hataki kumuona yule mtoto.
Changamoto zipo. Kwa mfano, mimi hapa kazi yangu kubwa sana sana ni kilimo na vibiashara vidogo vidogo. Kwa hiyo unakuta nini? Ninapokuwa shambani nafanya kazi. Sawa, nitajivika kofia, nitajivika hata nguo za mikono mirefu. Lakini ninapokaa kazini kwa muda mrefu na hasa jua linapokuwa kali, unakuta yani najisikia mwili una maumivu, yani kama mtu ambaye nimeungua na moto, umeona. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine naweza nikafanya kazi halafu nikarudi nyumbani kesho nikashindwa kuendelea na ile kazi. Kwa maana nikiona, yani nikipata tu hali ya joto najikuta mwili kama nimeungua na moto. Umeona? Wakati mwingine unakuta inabidi nikae hata wiki nzima nisitoke nje nikakutana na jua. Yaani nakuwa siwezi kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto nzito. Na hata mwili wangu sasa hivi ukiuangalia sikuwa hivi enzi hizo, lakini kutokana na zile kazi tunazokumbana nazo. Lakini ndio inabidi ufanye kwa sababu ndio maisha. Na muda mwingine mimi huwa sipendi sana kuilaumu familia. Familia yangu wako pamoja sana na mimi. Lakini sasa utakuta na yeye, utakuta ni mtu mmoja huyo ana kamshahara kake pengine sio 400,000. Ana mke, ana watoto na wote wanasoma. Na pengine nyumba amepanga. Kwa hiyo unakuta huwezi ukamlaumu. Anakusaidia lakini msaada unakuwa ni mdogo. Hauwezi kukidhi wewe kukusaidia vile inavyotakiwa. Lakini changamoto nyingine tunakumbana nayo hata kwenye viajira hivi vidogo vidogo. Mimi naweza nikatoka hapa, si nitasikia bwana labda polista kuna kibarua huko watu wanachukuliwa au sijui tumbaku huko. Mimi natoka naenda. Lakini ninapofika pale, yani sidhani kama nitapokelewa. Kwanza ninaonekana siwezi. Moja kwa moja yani mtu anakuchukulia kwamba huwezi. Hajakujaribisha wala nini, ila anakuona huwezi. Pamoja na kuwa wewe mwenyewe unajiamini kwamba mimi nitaweza. Kwa sababu kama ninaweza kilimo, jamani mimi nisikuficheni, nimejenga nyumba kupitia kukata mkaa. Leo hii ukitaka ushahidi, nitakupeleka mimi Mafuru, kuanzia nani wakubwa wa kijiji, sijui mwenyekiti nani, wote wananifahamu na nina shamba kule. Mimi shamba langu nimelifyeka mwenyewe, sikuweka kibarua. Niliweka kibarua kung'oa visiki. Kwa hiyo kazi mimi naiweza vizuri sana. Sasa kama nimeweza kazi ya kulima, sijui kukata mikaa, sijui kufanyaje, nitashindwaje mimi kukaa kiwandani kufanya kazi? Na kuna kazi ambazo mimi ni nyepesi. Kwa mfano nikienda pale labda tumbaku au polista, nikapewa kazi ya kufagia, sidhani kama nitashindwa.
Labda ninaweza nikashindwa kukaa kwenye mashine zao zile, labda kutokana na uoni hafifu. Nashukuru Mungu, kipindi cha kanivasi kwa kweli kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Skini. Nilipoenda pale nilihangaika sana kupata kazi. Mpaka mimi nilikwenda kwa afisa ustawi wa jamii, nikapiga magoti na nikalia sana. Yule afisa alinipa barua, nikaenda nayo pale, nikapokelewa. Lakini nilipopokelewa sasa, nilikuwa nafanya kibarua cha temporary. Zinatokea ajira pale pale kiwandani, lakini mimi sichukuliwi.
Mimi changamoto yangu, maana bado ni binti, naendelea kuzaa. Changamoto yangu inakuja, napenda labda nina mtoto albino, napenda mwanangu asome shule za masista za private. Lakini mtoto wangu nilihangaika kutafuta shule. Nilienda shule ya kwanza ya masista, nikachukua fomu akaipokea, wakanipa fomu ya kufanya interview, akafanya interview, lakini kwenye matokeo wakaniambia mwanao kafeli. Kile kitu kiliniuma. Ikaja kwenda nikafuatilia, wakaniambia shule hii hawahitaji watu wa design hii. Nikahangaika tena shule nyingine ya masista. Nikampeleka mtoto akafanya interview vizuri, hela akaipokea, lakini kwenye upatikanaji wa shule ni changamoto. Napenda mwanangu asome shule za private, bado naendelea kuzaa vile vile, lakini nikaja kupata tena shule nyingine ni ya ni Sabato. Nilipokea, japokuwa alinikatalia ile shule, wakaambia mtoto nafasi hapa hamna. Nilihangaika mpaka kwa meneja, nikamlilia. Kumlilia akaniambia nafasi umepata, njoo shule uje kuchukua fomu. Nikachukua fomu, yule mwalimu alionikatalia kuniona kwamba nimeenda pale shuleni nimepewa fomu nikalipia account number ya ada, mwalimu alibaki kuniangalia tu, lakini sikumtaja yule mwalimu. Nikasema nitakapokuja kumtaja na mwanangu kashapewa nafasi hapa itakuwa uchonganishi, hatopata masomo vizuri, hatanyanyaswa na wenzake. Lakini changamoto hipo kwenye mashule.
Na sasa mtazamaji, ninarejea tena kwako na hapa ninapenda niwakaribishe ndugu Adeni Eli pamoja na Innocent Mkenda, na wao watatueleza sasa maana ya ualbino ni upi. Maana zimetolewa mbalimbali, sisi tuondoke na kipi? Karibuni.
Asante sana. Maana zimetolewa nyingi sana na kila mmoja ametoa maana kulingana na anavyoielewa au anavyoelewa swala au hali ya ualbino. Lakini hawajaenda mbali sana. Hawajaenda mbali sana na maana, lakini kila mmoja ameweza kwenda huku na huku. Lakini maana halisi ya ualbino, ualbino ni ukosefu au upungufu wa pigments za melanin mwilini au kwenye ngozi. Na ualbino unaweza ukawa upo kwenye macho, kwenye ngozi au kwenye nywele. Na maana ya melanin, melanin ni kemikali inayohusika kutengeneza rangi asili ya mwili. Kwa hiyo ukiwa na ile rangi ikiwa ina shida, inaweza ikawa mwili hauna ile rangi ya asili, na ndio maana ualbino unatokea. Na pia ualbino hautokei tu ghafla, unatokea kwa sababu ambazo ni lazima wazazi wote wawili wawe wamerisi vinasaba vya ualbino. Tofauti na wenzetu walivyokuwa wanaelezea, ualbino unaweza ukawa ni kwa mtu mmoja, lakini lazima uhusishe pande zote mbili.
Kwa maana hiyo, iwapo kama binti atapata mchumba ambaye pengine yeye ndiye ambaye anaweza kutengeneza ana hizo chembechembe hizo za ualbino na yeye hana, maana yake hapa mtoto atakayezaliwa sio kwamba anakuwa na ualbino
Mtoto hawezi kuwa na ualbino wote wawili, na hii imekuwa ikiwatesa sana wanawake ambao wanaojifungua watoto wenye ualbino kwa sababu ya kukosa elimu.
mpaka wote wawili.
Wale wazazi wa kiume wanasema kwenye familia yetu hakuna mtoto kama huyo, kwa sababu ameshaonekana upande wa pili, wanahisi ni mama ndio amesababisha. Kwa hiyo wamekuwa wakitengana kwa sababu ya kukosa hiyo elimu, kwamba kutokujua kwamba ualbino wahusike.
Okay. Lazima wote wahusike.
Asante sana.
Asante. Labda una chochote cha kusema hapo?
Cha kuongezea kidogo niseme ndugu yangu Mkenda ameeleza vizuri sana kitaalamu, lakini mimi naweza nikasema hata kwa upande mwingine wa kiimani kwamba Mungu bado ndo anayeamuaga mtu azaliwe kwa namna gani.
Okay.
Kwa hiyo kuzaliwa kwamba na ualbino ni Mungu ndo amepanga mwenyewe na ndio kaweka vinasaba hivyo kwa mama na kwa baba mpaka tukapata mtoto mwenye ualbino.
Ualbino.
Kwa hiyo ni kuiasa tu jamii kwamba kuondoa ile mitazamo ambayo tunakuwa nayo ambayo inakuwa ni hasi inayopelekea mpaka tunaanza kuingia kwenye shida nyingine ambazo kimsingi hazikutakiwa kuwepo.
Sawa.
Ya, kwa sababu pia nikiongezea, tunajua kwamba ualbino haupo tu hata kwenye kwa binadamu tu, upo kwa wanyama na vitu kama hivyo, kwenye mimea.
Yes.
Kwa hiyo bado nasema ni Mungu ndo anayeamua mambo haya yawe kama yalivyo.
Asante, asante sana Aden. Na sasa kutokana na ule mdahalo ambao umeufanya au tuseme umefanyika katika jamii, na zilielezwa changamoto zipi? Yaani changamoto ambazo labda pengine jamii ya watu wenye ualbino wanakutana nayo.
Ya, wakati wa kufanya midahalo hii na maeneo yote ambayo tumezunguka, zilielezwa changamoto nyingi sana, ikiwepo mojawapo, wapo waliosema kwamba bado jamii inaendelea kuwaita ndugu zetu wenye albino kwa majina ambayo sio sahihi. Wengine wanaita majina ya kuwakejeli kama zeruzeru, lakini pia wengine kutana na mtu mwenye albino anamuita lile dili bwana, kuna dili linapita hapa mtaani. Kwa hiyo bado watu wana zile mentality kwamba hawa ni kama sio watu. Lakini pia wengine wakasema changamoto wanazokutana nazo hata kwenye vyombo vya usafiri. Kuna mmoja akawa anasema yeye akiingia kwenye daladala hata akitoa nauli yake konda anakuwaga, yani anakuwa mwisho kupewa nini change. Yani kama vile konda kuna namna anamchukulia tofauti yule mwenye albino, yani kwamba pengine hela yake inakuwa kama inalaana hivi, lakini wakati mwingine akikaa kwenye siti, yani watu wanaokaa nao kuna namna hawamsogelee kwa ukaribu. Lakini pia changamoto nyingine ambazo walitaja kwa habari ya ukosefu wa vifaa kinga, kwa maana ya miwani. Kama tunavyojua wenzetu wanapata shida ya mwanga kwa sababu ya macho, lakini pia wanapata changamoto ya upatikanaji wa kofia za kuwakinga na jua, lakini pia upatikanaji wa mafuta kwa ajili ya ngozi zao. Tunajua kwamba wako exposed sana na masuala ya kansa, kwa hivyo wanahitaji kupata hivi vifaa kinga ambavyo vitawasaidia kuwazuia na ile mionzi ya jua. Lakini pia wako ambao walieleza changamoto za kwa upande wa afya kwamba wangetamani serikali kwenye bima za afya. Mtu anaweza kuwa na bima ya afya lakini akienda hospitalini ni kama anatibiwa tu magonjwa ya kawaida, lakini kwa upande wa kupatiwa vifaa tiba kwa kupitia ile bima, unakuta bima ile haiwezi kukava haya maeneo mengine. Na hizo ni baadhi ya changamoto ambazo waliweza kuzieleza.
Okay. Sasa tufikie kutamatisha kwamba nini kifanyike.
Asante. Kulingana na changamoto hizi, changamoto zipo kila siku, lakini zinapungua kadri siku zinavyoendelea. Na hii tumeona kwamba endapo serikali pamoja na wadau na mashirika binafsi yakiongeza kutoa elimu ya uelewa kwa kuhusiana na ualbino, tutazidi kupunguza zile changamoto za watu wenye ualbino, kwa sababu changamoto kubwa ni kunyanyapaliwa. Hii ndio inajumuisha watu wenye ualbino wanakosa fursa mbalimbali, wanakosa zile haki za kibinadamu kama wengine kwa sababu ya kunyanyapaliwa. Lakini endapo serikali itaongeza juhudi na mashirika binafsi kuendelea kutoa elimu ya uelewa, kila mmoja ataelimika, ataona tu ualbino ni hali ya kawaida, ni binadamu kama mwingine. Kwa hiyo tutapunguza ile dhana hasi kwenye jamii na dhana ya kunyanyapaliwa, ambapo ualbino watakuwa wanapata huduma kama tulivyo sisi watu wengine.
Asante sana. Labda una chochote cha kusema?
Ya, labda kwa kuongeza kidogo pia, ndugu hao walieleza kwamba pia wana changamoto ya kiuchumi, lakini pia changamoto hiyo inatokana kwa sababu kwamba hawawezi kufanya kazi kwa muda mrefu wakikaa kwenye jua. Kwa hivyo walihitaji kama wangepata uwezesho wa pengine kusaidiwa mitaji ambayo itawasaidia kufanya shughuli ambazo zinakuwa zaweka kuwa kwenye sehemu ya kivuli na sehemu salama kwa ajili ya wao wasiweze kupata ile mionzi ya jua, na hivyo ikawasaidia kuweza kuondokana na hali ya umaskini, na basi wakaweza kuhudumia familia zao na kuweza kununua hata mafuta na kofia na hivyo vingine ambavyo unakuta ni changamoto kwenye familia zao.
Basi niwashukuru sana. Ujumbe utakuwa umefika Na nipende kuwakaribisha tena wakati mwingine. Kuna jambo unataka kumalizia?
Sisi kama TASI tunashukuru sana ADRA kwa kuweza kutusaidia kutoa elimu ya uelewa mara kwa mara. Tunatamani pia mashirika mengine yao hivyo, kwa sababu tulipotoka miaka ya nyuma toka tunaanza kufanya kazi na ADRA mpaka leo, hichi kizazi ambacho unachokutana nacho sasa hivi kwa hususan mkoa wa wilaya ya Morogoro mjini kina uelewa mkubwa na watu wanatoa ushuhuda. Kama mtu sasa hivi alikuwa zamani akikutana na mwenye ualbino mwenzake wanakimbiana, lakini leo hii tumeweza kuwapa elimu kupitia ADRA, miradi mbalimbali, wanakutana kwenye vikundi, leo ni wamoja, wanachangisha na pesa, wanafanya biashara. Kwa hiyo na sisi tunatamani watu wengine pia wajitokeze, tuendelee kusambaza hii elimu katika mikoa mingine, wilaya nyingine, ili watu wenye ualbino waweze kuelimishwa na wengine waelimishwe, wawe na elimu sawa na wajue kwamba watu wenye ualbino ni watu wa kawaida.
Asante. Tumefikia tamati ya kipindi cha ADRA na Jamii kwa siku hii ya leo. Na kwa muda wote huo tulikuwa tunaangalia kile ambacho ADRA imekifanya kuhusiana na mdahalo ambao waliufanya kuhakikisha watu wanapata uelewa kuhusiana na watu wenye ualbino. Jina langu naitwa Habi Machilumshana. Studio nilipata nafasi ya kuwa naye Aden Eli, yeye ni mtumishi katika shirika la ADRA katika huu mradi wa Afrika. Lakini pia nilikuwa naye Innocent Mkenda, yeye ni afisa mahusiano TASI. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Asante sana kuwa pamoja nasi.